Mpendwa mtazamaji, karibu siku ya leo, ni siku nyingine ya baraka ambayo tumejumuika tena kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Ningependa tuweze kuomba kabla hatujasoma neno la Mwenyezi Mungu. Baba mpenzi, katika jina la Yesu, siku ya leo tunasema asante. Asante kwa ajili ya baraka ya uhai ambayo umetupatia. Naombea mpendwa mtazamaji tunapoenda kusoma neno hili, na pia Baba tunapoenda kufundishana, tunaomba Roho Mtakatifu akashuke akatufundishe. Baba, kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, ni mimi dada yako binti wa Yesu Kristo, ni Lilian, ambaye siku ya leo tunafurahi kukualika ili tuweze kushirikiana pamoja. Na kabla tujaendelea zaidi, naomba tusome neno kutoka katika kitabu ya Kutoka mlango ni wa 4 mstari wa 10 hadi 12.
Inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Namna mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako
Amen.
na kukifundisha utakalo linena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo nataka tusemezane kuhusu mbona walalamika, mbona walia, mbona wahuzunika, mbona hauna furaha? Kama umeketi karibu na rafiki yako muulize, mbona hauna furaha? Mbona walalamika? Mbona ni kama kwamba unaona wewe haustahili? Biblia inatuzungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu Musa. Katika hii mlango wa 4, kutoka mlango wa 4 ukisoma ukiendelea ukianzia mwanzo, jinsi Mungu alivyokutana na Musa, na Musa akawa anamwambia Mungu jinsi ya alivyo, anamwambia Mungu kuhusu ulemavu wake, anamlalamikia Mungu, anamwambia Mungu, mimi siwezi kabisa kwenda katika mji wa Misri ili kuwaokoa wana wa Israeli. Musa anaanza kumkumbusha Mungu jinsi ya alivyo. Anataka kuzungumzia neno mbona unalalamika, ama kwa nini unalia rafiki yangu? Kwa nini uko hapo umelia sana, machozi yamekutoka? Nataka kuambia kabla hatujaendelea, kama umelia sana, panguza machozi, panguza machozi yako kabla hatujaendelea. Wama unalalamika, wacha kulalamika, panguza hayo machozi yako, maana kuna jambo Mungu analo juu ya maisha yako. Biblia inatuambia kuhusu mtumishi wa Mungu Musa. Musa alianza kulalamika wakati Mungu alimwambia, nataka kukutuma ukaende kuokoa wanangu kutoka katika mji wa Misri. Akaambia Musa, kilio cha watoto wa Misri wangu wa Israeli kimenifikia. Haleluya. Inamaanisha pale Misri pia kulikuwa watu wanalia, wanalalamikia Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanalia pale Misri, wanalia jinsi wamebebeshwa mizigo, wanalia jinsi wanabebeshwa, wanafanywa kazi, kazi ambayo imekuwa ngumu kwa watoto wa Israeli. Wanapitia hali ngumu sana. Maisha imekuwa ngumu kwao pale Misri. Biblia inasema walilia mpaka kilio chao kikamfikia Mungu. Ndiposa Mungu akashuka ili aweze kuwaokoa. Na Mungu kushuka kuwaokoa, hangeenda yeye kama Mungu tu vile vile, hawangeweza kumkumbatia. Mungu alitumia Musa ili kuwaokoa wana wa Israeli wakatoke katika mji wa Misri. Biblia inasema alipomkutana na Musa, akamwambia Musa, mimi nimeshuka ili nikutume uende ukaokoe watoto wangu kutoka katika mji wa Misri, maana kilio chao kimenifikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wewe kilio chako kimemfikia Mungu, machozi yako imemfikia Mungu, na Mungu anasababisha mtu aje akuokoe. Hivyo sio wakati wa kulalamika tena, sio wakati wa kulia tena. Hilo jambo la unaoliona ni nzito, Mungu ameshuka. Wacha kulia, wacha kulalamika, wacha kuhuzunika. Biblia inasema ya kwamba Musa akamwambia Mungu, unanituma niende ili hali mimi nina kigumizi, mimi sijui kuongea.
Mimi sijui kusema vizuri. Mimi hata huyo Musa akaanza kumkumbusha Mungu. Akamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, unajua nini? Mimi hata huko Misri nilitoroka. Huko Misri nilioa Mumisri, nilioa mtu. Mimi Musa nilioa, mimi ni muuaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninafurahi sana ninapokuongelesha wewe mpendwa, maana kila mtu ako na historia. Historia yako inaweza kuwa ni chafu sana, ambapo wakati Mungu anataka kukutumia unaanza kumkumbusha Mungu. Mungu, unajua familia yetu sisi ndo watu wachawi. Kwa familia yetu sisi hatujui maana ya furaha. Kwa familia yetu sisi ndo watu wanyonge. Kama kuna watu maskini ni sisi. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, unanitazama siku ya leo, sitaki kujua historia ya kwenyu ni gani. Sitaki kujua historia yako ni gani. Hata mimi Lilian nina historia yangu. Na nikikwambia historia yangu si nzuri, sio safi, haipendezi kwa macho ya wanadamu. Haleluya. Wewe umekaa pale unalalamika, unalia, unasema mimi hata sistahili. Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa, unasema haujui kuongea, wewe ni kigugumizi. Je, ni wewe uliumba mdomo? Je, ni wewe uliumba kipofu? Uliumba bubu? Uliumba kisiwi? Uliumba chochote? Hivi vyote ni mimi niliumba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anamlalamikia Mungu, akianza kumwambia Mungu, angalia, unanirudisha kule Misri, Farao atanimaliza. Niliua mtu pale Misri, nilimuua nikamzika kisiri. Hata watoto wa Israeli wanajua mimi nimetoroka, hata mimi niko katika nchi ya ugenini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Musa ametoroka, amewacha madada zake Miriamu pale, ameacha mama yake ambaye alimweka mahali ya hatari, ametoroka. Anamkumbusha Mungu hayo mambo yote. Jinsi wewe umekaa kwa hiyo bedroom yako, wewe umekaa kwa hiyo nyumba yako, umekataa kwenda kanisani, unamwambia Mungu, angalia, hata kanisani wamenifukuza kwa sababu ya historia yangu ni mbaya, tabia yangu ni chafu, mimi sistahili Mungu. Jamani, wewe unalalamika mbele ya Mwenyezi Mungu, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Ni machozi gani unamwaga mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani kinakusukuma rafiki yangu mpaka unahisi ni kana kwamba hiki kitu kimekugusa? Mungu anauliza, mbona unalalamika? Mbona unalia? Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anamwambia Mungu, huko sitaenda. Wewe umefukuzwa kanisani, unasema mimi hata neno nimewacha. Wewe umeona kwamba hauwezi fanyia Mungu kazi, unalalamika kulingana na hali ambayo uko ndani. Mungu anasema wacha kulia, wacha kulalamika rafiki yangu, wacha kulia penye uko. Inuka asubuhi ya leo, inuka kama ni jioni, inuka kama ni usiku, maana sio wakati wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mdomo yako ambayo unatumia kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu, ibadilishe hiyo mdomo ya kumwambia Baba, umetukuka. Hii hali yangu sio mgeni, hii maisha yangu sio mgeni. Ninaomba rafiki yangu, wacha kulalamika. Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa swali, unalalamika machoni pangu, unasema kwamba ukweli niliua, hiyo ninajua. Unasema nimetoa mimba nyingi, Baba, kama ni abortion nimefanya. Mungu anasema sio wakati wa kuniambia abortion. Haleluya. Unasema Baba, kwa hii kijiji nimeua watu wengi sana, damu ya watu iko kwenye mikono yangu Baba. Mungu anasema wacha kulalamika. Anataka kukutumia wewe, anataka kukutuma wewe, wacha kulalamika. Ni wewe ambaye umekaa unaniangalia, ni wewe ambaye unasema hata kanisa ninawacha, ni wewe ambaye unasema nimeua mtu, nimenyonga, ni wewe ambaye unasema niliiba jana hata nikavunja huyo mtu kwa hospitali. Wewe ndo Mungu anazungumzia. Wewe ambaye unajulikana mwizi kwa hii kijiji, wewe ndo Mungu anasema wacha kuona uwizi wako, wacha kuona udhaifu wako, anataka kukutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia vitu ambavyo viko mbele zako. Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa, je, wewe ndio uliumba mdomo? Je, wewe ndio uliumba miguu? Je, Wewe ukiendelea, anasema ya kwamba nimetayarisha kina Haruni wako pale, nimetayarisha wazee wako. Wewe kazi yako ni kuacha kulalamika na kuweka vitu zako zikaanze kufanya kazi. Wewe unalalamika nini? Sio wakati wa kulalamika. Musa alilalamika mbele ya Mungu. Musa alilia mbele ya Mungu, akampatia Mungu masababu zote. Na ukweli ni kwamba kila sababu ambayo Musa alimpea Mungu haikuwa ni ya uongo. Ukweli ni kwamba kila sababu Musa alitoa mbele ya Mwenyezi Mungu hakudanganya. Hata wewe hali yako si ati umetudanganya. Mambo yako si kwamba umetudanganya. Kazi yako si kwamba tunajua ukianza inaanguka. Sio kwamba hatujui. Tunajua kwamba hata haustahili kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua vile ndoa yako imechafuka. Tunajua vile wewe haushikangi mimba. Tunajua vile Penina amekuchokoza sana. Mungu anasema sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kulia. Ndiposa Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia, Biblia inasema ya kwamba Raheli analilia watoto wake, amekataa kutulizwa, amekataa mtu yeyote asimtulize kwa hali yake. Ni kana kwamba ukienda kwa nyumba ambayo kuna matanga, hata ukiambia huyo mwenye amefiwa kwamba tulia tafadhali, hiyo ni hali ya ulimwengu. Hakika huwa asikilizi hilo jambo, anaangalianga hiyo uchungu ambaye anapitia, anaangalia kwamba kesho huyu mtu sitamuona tena, anaonanga kwamba maisha yamefika mwisho. Hawezi tulia, ukijaribu hali yote umtulize, hawezi tulia. Biblia inasema, Mungu anasema wacha kulalamika, wacha kulalamika, bwana yangu hajaokoka. Wacha kulalamika, watoto wangu wamekataa kuenda shuleni. Wacha kulalamika, huyu mama ametuchosha na vihoho. Wacha kulalamika kwa sababu ya magonjwa. Wacha kulalamika kwa sababu ya hali ambayo inakukumba. Biblia inasema, Mungu anasema ninajua. Amen. Hali ambayo unapitia, mimi ninajua. Hili kitu limekuja ili linipatie utukufu. Wacha kulalamika, wacha kulia. Labda wewe ni mwanamke, wewe ni mama kanisa, lakini kitu ambacho kinakufanya unalalamika sana, Jumapili kila mtu akikuja na kuja kanisani na mume wake, wakikaa hapo mbele, unaona vile wanampea Mungu tukufu, lakini wewe wako hiyo siku na ameenda kukunywa. Ukitoka katika ibada ukirudi nyumbani, unampata aliingia kwa matope na amelala na hiyo miguu yake yote ya matope kwa kitanda. Inakufanya ukiona hiyo hali unaanza kumlalamikia Mungu. Unamuuliza Mungu, mbona mimi? Kwa nini mimi nipitie hii hali? Kwa nini mimi nijikute katika hii mambo? Unamuuliza Mungu maswali mengi sana. Mbona mimi? Bwana Yesu asifiwe. Labda katika familia yenu mulizika mtu wa kwanza, mukazika mtu wa pili, mukazika wa tatu, mukazika wa nne, amefika mtu wa tano. Mumekuwa tu katika hali ya kuzika, ni matanga, ni matanga, mpaka unafika katika hali unamuuliza Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini sisi? Kwa nini mimi ninajikuta katika hii hali? Hiyo ndo kitu enye Musa alikuwa anafanya. Anamuuliza Mungu, kwa nini mimi ndo unitume? Hapana Mungu, mimi sistahili, mimi niko na upungufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika hiyo hali, ndio sababu akaonelea heri Yesu akuje. Ndio maana anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, ila awe na uzima wa milele. Maandiko haisemi kila mtu atakayelalamika. Maandiko haisemi kila mtu atakayelialia. Maandiko yanasema kila mtu atakayemwamini huyu Yesu. Katika hiyo hali yako, Bwana anasema uniamini mimi tu. Maana Mungu alimwambia Musa, uwe na uhakika na mimi, ni mimi ninakutuma. Kwa hiyo kitu yoyote, changamoto yoyote utakayokutana nayo, geukia mimi, mgeukie Mungu katika hiyo changamoto yako, mgeukie Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukuambia mpendwa mtazamaji, sijui ni kitu gani kinakufanya unalalamika. Hebu tusome katika kitabu ya Maombolezo, mlango ni wa kwanza, mstari wa 20, 21. Pale tunaona Maombolezo pia analalamika.
Maombolezo anamwaga roho yake mbele ya Mwenyezi Mungu, analalamika.
Inasema hivi: angalia e Bwana, maana mimi ni katika dhiki,
Angalia Bwana, maana mimi ni katika dhiki,
mtima wangu umetaabika,
mtima wangu umetaabika,
moyo wangu umegeuka ndani yangu,
moyo wangu umegeuka. Yani moyo wake umejaa na huzuni, hakuna furaha tena. Yani huyu maombolezo analalamika mbele ya Mungu. Yeremia anamlilia Mungu, Yeremia anamwaga, anamwambia Mungu, mimi hakuna kitu kizuri. Yani umehuzunika mpaka ndani ya moyo wako.
maana nimeasi vibaya sana.
Yesu, unaongelea kuhusu dhambi yako.
Huko nje upanga hautishi watu, nyumbani namna kama mauti.
Haleluya.
21. Wamesikia kwamba napiga kite, hakuna hata mmoja wa kunifariji.
Hakuna hata mmoja wa kunifariji. Wamesikia chenye ninapitia, watu wameona chenye ninapitia, watu wanajua historia yako, watu wanajua tabia yako, rafiki yangu. Hata ukipita mtu hahitajiki kuambia kuhusu tu ni fulani. Ukipita najua huyo ni fulani wa madeni. Ukipita rafiki yangu, acha nikuambie, shida ni mbaya. Yaani watu wamejua. Endelea rafiki yangu.
Adui zangu wote wamesikia habari ya mashtaka yaliyonipata.
Amen.
Wafurahi kwa kuwa wamefanya hayo, utaileta siku ile iliyotangaza, nao watakuwa kama mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia chenye maombolezo wanalalamika. Anasema maadui wangu wamesikia na wamefurahi. Rafiki yangu, kuna kitu unapitia. Wewe unalalamika hapa, unalia, na marafiki zako wametengeneza party. Wanasema tumemwaweza, wanasema tumemfikisha mwisho kwenye tulitaka. Wamekuonea, wameshamalizana na wewe, mambo yako imekwisha. Wewe badala ya kumtukuza Mungu umeingia kwa bedroom yako unalalamika, unamuuliza Mungu, mbona mimi? Mbona haya yamenipata? Angalia vile watu wananicheka, angalia vile watu wanasherekea. Kama ni watu wa kukunywa pombe, wamenunua matasi kama Guinness, wamechafua meza, meza inakuwa black kwa sababu ya shida zako. Kama ni wenye walikuwa wanataka uzike, mimba ulishika ya kwanza ikatoka, mimba ya pili ikatoka, mimba ya tatu ikatoka. Yaani watu wanasherekea. Kama ni mama mkwe anasema, kijana yangu wewe, ninakuletea mke mwingine. Wamekupatia masaa ya kuondoka kwa hiyo boma, umebaki ukilalamika. Ninakuuliza, mbona unalalamika? Mbona wewe unalia? Mbona unahuzunika? Mbona unaona ni kana kwamba umefika mwisho? Wacha kulalamika. Biblia inasema Yesu alisema kila atakayeniamini mimi, sio kila mtu atakayehuzunika. Tunaona maombolezo wanasema ndani ya moyo wangu, inamaanisha hii shida imekugusa mpaka ndani ya moyo. Ukisoma katika kitabu ya Methali, Biblia inasema jambo baya, jambo baya inavunja mpaka mifupa, inavunja the bones, imekuyeyusha, imekukatakata. Haleluya! Habari mbaya inakuvunja vunja, hali ngumu inakubomoa bomoa. Hiyo ndio maana maombolezo anasema imegusa mpaka kwa moyo wangu. Hiyo ni kitu gani imegusa kwa roho yako? Mungu anasema wacha, mimi mwenye nilitengeneza ulimwengu nina uwezo wa kubadilisha hiyo meza. Mimi mwenye nilitengeneza ulimwengu nimekuja kukusaidia. Sio saa ya kunisabulia makosa, sio saa ya kuniambia Mungu angalia watu wanasherekea, wacha washerekee. Biblia inasema kilio kinaweza kuwa usiku, lakini kicheko kinakuja asubuhi. Kilio chako kinaweza kuwa usiku, lakini kicheko kinakuja asubuhi. Wacha kulalamika. Kuna kitu Mungu ameandaa hapa mbele. Watu waliona kijana wako amepata kazi, wakaenda wakafanya sarakasi akafutwa. Wamepanga vitu zao ya kushawishi watu, mambo yameharibika. Wanakaa wanapigiana mikono, wanasema hi-fi, hi-fi, wanasema tumeweza, tumemtosheleza. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Ni ya muda tu. Biblia inasema kulia itafanya usiku, lakini kicheko inakuja asubuhi. Kilio kinafanyika usiku, asubuhi ni kicheko. Mungu anasema wacha kulalamika, wacha kulalamika, nimeshuka. Haleluya.
Sikiliza vile Mungu akamwambia Musa ya kwamba hata kidole changu kidogo hakiwezi kuzuia kibali ambacho ninashukisha kwa watoto wangu wa Israeli. Kibali changu, hata kidole changu hicho kidogo, inamaanisha Mungu ana vidole. Anasema hata hii kidole haiwezi zuia. Haiwezi zuia. Kwa hiyo wewe Musa hautakuwa kizuizi kwa mimi kutoa wana wangu wa Israeli pale Misri. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Wewe wacha kulalamika, mwambie Baba uliyeumba mbingu na dunia, hili shida sio kigeni kwako. Mimi kujikuta katika hii shida si kwamba nimejikuta by surprise ama by accident. Hii kitu kimefanyika kwa utukufu wako. Wacha kulalamika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie Mungu utukufu wake, mweke Mungu kwa position yake, na wewe utaona. Musa alichokihitaji tu ni kujiachilia mbele za Mungu. Ninaomba rafiki yangu, wewe pia ujiachilie mbele za Mungu, ujiachilie mbele za Mungu, umwambie Baba, nitumie vile unataka, niko tayari kutumika. Nimelia ya kutosha, nimelalamika ya kutosha. Hata jinsi Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia kwamba Israeli amekataa kutulizwa, hata wewe umekataa kutulizwa. Unaambia watu haujui chenye nimepitia. Unaambia watu unajua kiwango yenye hii vitu imenifanya nimekuwa maskini. Unajua, unaambia watu unajua hii ugonjwa imenimaliza kabisa. Unaambia watu unajua hii shida, kutokana na hii shida leo hii nimejaa na madeni. It is true. Haujadanganya. Ni ukweli, haujadanganya hata kidogo. Ni ukweli, hata mimi inanigusa. Ni ukweli, ni ukweli kenye unapitia. Lakini Mungu anataka ujisalimishe. Hiyo shida yako anataka umpelekee Yesu Kristo. Maana mkamilishaji wa shida ni Yesu Kristo. Anayemaliza mambo ni Yesu Kristo. Aliyeshinda magonjwa na kifo ni Yesu Kristo. Anayepeana uzima ni Yesu Kristo. Biblia inasema damu ya Abeli inalilia ardhini ikimwambia Mungu aweze kurevenge. Anadai haki yake, kile ambacho ndugu yake amefanya. Lakini damu ya Yesu Kristo inalilia pale msalabani kuokoa yule mwenye ako kwa shida, kubadilisha meza ya wenye wanateseka, kuleta urejesho wale ambao wamekosana. Inapatanisha. Damu ya Yesu inaongea uzima, inamaliza shida. Hiyo ndio kazi yenye Yesu Kristo alikuja kufanya. Wewe rafiki yangu, shida yako ni gani? Je, inamshinda Yesu Kristo? Je, inamshinda Mungu? Wewe unafikiria wakati Mungu alikuumba alikuwa hajui? Biblia inasema ya kwamba akamwambia Yeremia, kabla haujachukuliwa mimba kwa mama yako, mimi nalikujua, nalikuchagua. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kulalamika, hata kama tumefika mwisho. Haleluya! Kama Yona aliyetupwa baharini na nyangumi ikamumeza. Wacha nikwambie, Mungu ni mtu wa kustajabisha sana. Ndani ya samaki mtu aishi siku 3. Haleluya! Ndani ya samaki. Sasa wewe shida yako ni kubwa kuliko kuishi ndani ya samaki. Hali yako ni mzito. Ndani ya kaburi, Biblia inasema Yesu alipoenda, alipozikwa, alienda kuhubiria nafsi zilizo ufungoni. Wewe shida yako ni kiasi gani ambayo Yesu hawezi fika? Kama alienda kuhubiria watu walio ufungoni, watu waliokuwa wameshakufa, walio ambao walikuwa wanahubiriwa na kina Musa, waliokuwa wanahubiriwa na kina Yona, wakiwaambiwa gharika inakuja na hawaamini. Yesu alienda kuwaambia kwamba mimi ndo Yona alikuwa anaongelea, mimi ndo Musa alikuwa anaongelea, mimi ndo Abrahamu aliona, mimi ndo nilikuwa ile mwezi mwanga ambaye inaongoza wana wa Israeli wakitoka katika mji wa Misri. Wewe shida yako ni gani ambaye Yesu hawezi fikia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuzungumzia mpendwa mtazamaji unayenitazama, neno hili leo hii isikupite. Usiwe unalalamika, unamwambia Mungu maadui wanasherekea, kumbe hata wewe sio wa kwanza kulalamika. Yeremia analalamika hapa, anamwambia Baba, wamesikia na wakasherekea, na ninaomba kwamba hii jamii inapitia siku moja itawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, sijui ni kitu gani kimekusukuma kwa kona mpaka umejisahau kujisalimisha kwa Mungu, umeanza kulalamika. Bwana Mungu anasema sio saa ya kulalamika, sio saa ya kulia, sio saa ya manunguniko.
Sio saa ya kusabua makosa, sio saa ya kukumbusha makosa, sio saa ya kusema historia yako. Kama ni historia yako, Yesu yuko nayo. Na kabla haujaweka hata hiyo historia, alikuwa nayo. Kwa hiyo nataka kuomba na wewe ambaye umefika mwisho. Nataka kuomba na wewe ambaye unalalamika. Nataka kuomba na wewe rafiki ambaye unamkumbusha Mungu, Baba angalia, Jehova angalia, Dadii angalia. Wewe ndo nataka kuomba na wewe. Funga macho yako hapo nyumbani na tuweze kuamini kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako Musa alileta malalamiko akasema, Baba, sijui kuongea, mimi historia yangu ni mbaya. Angalia hata mtazamaji, kuna kitu ambacho kinamfanya analalamika. Kama Yeremia akasema ya kwamba moyo wangu umehuzunika, akasema maadui wanasherekea, wamesikia hali yangu wanasherekea. Baba, sijui ni kitu gani ambayo mtazamaji anakipitia ambacho maadui wanasherekea. Wanasema tumemuweza, wanasema tumemfikisha kwenye tulitaka, wanaona ni kana kwamba wameshinda. Wewe unayebadilisha meza, badilisha hali ya huyo mpendwa, badilisha hali yake kwa utukufu wako Baba, kutana na yeye. Asante maana umesikia. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ninarudishia Mungu shukrani kwa ajili ya siku ya leo, na mimi nitakutana tena siku nyingine. Ni mimi dadako mpendwa, binti wa Yesu Kristo, Lilian Kafwa. Ukiwa unapenda tuzungumze zaidi, tuombe, tusemezane kwa utukufu wa jina la Mungu. Naomba uchukue nambari yangu ya simu ni 0725 876.